Wahenga walisema zimu likujualo halikuli likakwisha. Waimbaji wa Zilipendwa wakaimba shemeji shemeji huku wazima taa. Polisi mkoani Tanga inamshikilia dereva wa bodaboda mkazi wa Mwanzange jijini humo Aidan Saidi kwa tuhuma za kumwingilia kinyume na maumbile shemeji yake. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, kamishna msaidizi wa polisi Mihayo Msekela amesema mtuhumiwa anadaiwa kutenda kosa hilo Januari 24 Donge jijini Tanga. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu kutoka mkoani Tanga, Mbonea Herman.
Mbinu aliyoitumia mtuhumiwa huyu kufanikisha lengo hilo ovu, alimdanganya huyu mwathirika ambaye ni shemeji yake kwamba mume wake, maanake ni kaka yake sasa, anatembea na mwanamke mwingine kwenye gesti nyingine, kwa hiyo twende tukamfumanie.
Kamanda Msekela amesema mtuhumiwa alielewana na shemeji yake kwenda kumfumania kaka yake akiwa na mke wa nje, na wakati wakisubiria kufumania alimnywesha viroba na hatimaye kumfanyia kitendo hicho.
Kwa hiyo wakiwa wanasubiria sasa kwamba huyo kaka yake atakuja na huyo mwanamke ambayo jina bado hatujalipata, wakawa wanaendelea kupata vinywaji kidogo. Kwa hiyo akamnunulia pombe inayosadikika aina ya viroba. Basi huyo mdada akawa amelewa kwa kiwango kile na akawa amemuingiza kwenye chumba kimoja na kumfanyia unyama huo.
Wakati huo huo, jeshi la polisi limetoa taarifa ya kifo cha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Tuambwana, mkazi wa Mtimbwani wilayani Mkinga, aliyejinyonga kwa kamba ya Manila.
Inawezekana kwa hatua za awali tunaweza tukaambiwa kwamba hakuwa na ugomvi wa aina yoyote kwenye ile eneo, lakini tutakapoendelea kukusanya taarifa tunaweza tukatoka na kitu, na inawezekana kuna siku tunaweza tukaitana kuambizana kwamba ile hakujinyonga bali alinyongwa halafu akaning'inizwa. Lakini mazingira ya awali yanaonyesha kabisa alijinyonga kwa sababu kulikuwa na kitu alipanda halafu akakisukuma. Kwa hiyo ile mkutano ukampelekea kupoteza maisha.
Hata hivyo, jeshi la polisi limesema linaendelea na uchunguzi kuona ikiwa mtu huyo amejinyonga mwenyewe au kuna mtu amemsababishia kifo hicho. Mbona Herman.